Sasa kuhusiana na wafungwa na mahabusu wote popote pale walipo, kwenye mkondo usonge mbele, umezungumzia taratibu na haki za kibinadamu ambazo zinawahusu wafungwa hata kama tayari mahakama imewatia hatiani na kuwatolea hukumu.
Tarudi huko.
Miongoni mwao ni utaratibu wa kuwasajili, ugawaji wa wanawake na watoto wenye tofauti, makazi, mavazi, chakula, mazoezi na michezo, usafi, matibabu na hata aina ya adhabu za ziada wanazoweza kupatiwa wakiwa kifungoni.
Kuna hii staili moja hii.
Kwa mfano, katika ibara nambari 31 inayozungumzia adhabu, mkataba huu unasomeka: Adhabu ya viboko, kuwekwa kwenye chumba cha giza na nyingine zote za katili au zinazoshusha hadhi ya kiutu ya mfungwa zinapigwa marufuku kabisa bila hatua za kinidhamu.
Yes, here we go. Come on.
Ukiacha mbali suala la adhabu, ibara 71 hadi 74 ya mkataba huo zinazungumzia utaratibu wa kufanya kazi wafungwa, ambapo miongoni mwa mengine inataka mfungwa anayefanya kazi akiwa kifungoni afanye kiwango kile kile kilichofanywa na mwanadamu
Basi stopisha. Subiri.
Mimi tena hapo hapo.
huru.
Eh?
Mimi tena hapo hapo kwenye nyekundu hapo.
Ehe.